Kuchukua nafasi hii kwanza kupongeza the President Dr. Samoei Arap Ruto kwa sababu amechukua the wise decision. Ile mambo amefanya ni mambo imefanyika kwa serikali nyingi ile imekuweko, na mara nyingi hufanyika wakati kuna msukosuko. Msukosuko ikiingia, huwa marais wanafanya namna hiyo. It is so in Kenya. Hakuna rais amekuja na akakosa kuwa na changamoto, na akiwa na changamoto, this is only the way. Kwa hivyo ninapongeza wewe kwanza, watu wamechoka, GMC wamechoka, raia wamechoka, Wanjiku wamechoka. Kuna mambo yanakujaga na tunasemaga mara mingi, kuna vita inakujaga kusaidia. Vita ambayo imekuta rais wetu imekuja kumsaidia, kwa sababu sasa ako na nafasi ya kuweza mwenyewe kujipangia serikali yake, hasa tuone nafasi na uso ya serikali yake nao kutoka hapa. Na serikali nyingi huwa haimalizi mwaka 2, changamoto inakuja kama hii. Kwa hivyo vile imekuja Rais Ruto ni changamoto mzuri, kwa sababu hii vita imefanya yeye ajifikirie. Ya kwanza, wakati alikuwa anatengeneza serikali ya Kenya Kwanza, kulikuwa na mvutano kubwa na watu wengi walikuja na vyama, wamebeba na briefcase, vyama ambaye hakuna kitu, walibeba na briefcase, wakasukuma yeye akasign some agreement, like, but they brought nothing. Some of the ministers had nothing. They came with a briefcase. Wakadanganya president, hapa ndani inajaa wananchi, hapa ndani inajaa MCA na wajumbe, lakini kufungua there was nothing. But our president was gentleman, hangepinduka. He went into that. But sasa imempa changamoto, hakuweza kujichagulia watu yeye mwenyewe. Even if now it is not only you who elect, lakini utasikiza sauti ya ground, utasikiza sauti ya sehemu zote za Kenya wewe sasa. And I urge you, be yourself now. This opportunity umeweza kupewa, people want to see you now, you, the face you like to put. But I'll urge you because I've had the ground. Umesikiza ground vile inaenda. JMC, umesikia vile anasema mama mboga Wanjiku, wale uliuza policy yake, umesikia vile wanataka. Hatungependa kuwa na mvurugano ile imekuweko mbeleni ya kuharibu mali ya watu. Demonstration ya JMC ambayo ilikuwa ni genuine ya kutaka kuzungumza na wewe, mpaka ukiwa Nyahururu ukasema kwa kanisa umefurahi kwa sababu JMC wao wametokea, si wa kabila, ni watu ambaye wanafikiria mambo ya nchi yao, na ukasema umefurahi, umeona watu wameanza kufikiria mambo ya nchi yao as young people. Now give them what they want. Assess by yourself. Listen at the ground. Unaona watu hao wote, hata ile magavana ulikuwa na fly naona mandege, ukienda Amerika, ukienda wapi. When you got into the problem ya finance bill, sijasikia hata moja akikuzungumzia akikutetea, even one. Kuna mtu umesikia akikutetea? Kwa sababu walirudi, walipokuja wakaenda counties zao, wakaanza pressure, wanataka kuongezewa pesa, na you had proposed waongezewe nini pesa, but now it is an opportunity. Umeweza kujua hata hiyo pesa kama ungeongeza ziende huko chini kwa counties ni ya kuibiwa. Your Excellency, these counties kuna shida kubwa kubwa, kwa sababu kama ni watu wazuri vile walikuwa wamewakaribia na kukaa na hawa na kubeba wao na mandege na nini na wale uliwacha hapa, wakati umewekwa pressure na GMC, mambo ya kusema mambo ya employment.
Wangetokea waseme wakiongozwa na Waiguru, yule alikuwa na tweet akiwa kwa ndege kutukana wengine, angeita Council of the Governors waseme tumesikia kilio ya president kwa sababu ya vijana kukosa kazi. Tusikie wakisema tumejadiliana na every county tutakusaidia kuandika watoto 100, 100, 100, 100. It will make sense to us that those people were with you, but they were not with you. This is the time now Mungu akuoneshe marafiki zako ya siasa na marafiki yako ya kutembea nao. Kizungu inasema nionyeshe rafiki yako nikujue. Mungu amekuonesha maybe who are your friends and who are not your friends because they are not joining you. Your Excellency, umeona, and I agree with you 100%. There was no public participation in a good way. People cheated you. There was no public participation. Public participation sasa imekuja ya GMC na wewe. It has come to you now. Wewe unafanya public participation. And that's why GMC wanasema hawataki kusikia mambo ya mtu mwingine. They are not talking about Raila. They are not talking about Kalonzo. They are not talking about anybody. They are talking about you as a president. That means they accept you are elected in the right way. Wacha wanakuzunguka wengine bado wanaimba ati wewe haukuchaguliwa mzuri, na bado wanakuja wanataka mtengeze serikali nao pamoja. They will still disturb you. Go in history. Hawa wanakuzunguka, hawa waliruka wewe jana mchana. The same people. Don't waste time kuleta kwa serikali, but it's up to you. You are the one who is building the house now. If you want to involve them, I will advise you as a Ngunjiri. These people, they will never trust you. And even if you do national coalition government, let me tell you, imefanyika mbeleni. It's not now. Raila Odinga alikuja kwa KANU, tukafikiria tutengeneze national government, tukampea kiti ya secretary general, tukaua Kamotho kwa frustration. Kamotho ambaye alisimama na KANU wakati there was nobody, he died. Hakukaa, akabomoa KANU. Good luck. Moi knew how to play politics. Serikali haikuanguka, lakini he went from that time with a lot of problems. Ikakuja ikatengenezwa Rainbow. Rainbow watu yote wakakuja mzuri sana. In fact, that's the election when Kenyans elected people na wakachukua serikali siku ya Kibaki akiwa kwa wheelchair, ambaye walikuwa wamefika pahali mpaka ya kushika polisi wakiitisha hongo, ikarudi ikafifia. Kibaki went to the Rainbow. Raila alikuwa minister wa roads, akaita contractors, cowboy contractors, ikafifia. Na wakati ya siasa alikuwa anasema vile wameiba, lakini hiyo sauti ikarudi ikaisha. Wakaenda, they brought problem to Kibaki. The problem was there. Akatoka. Kutoka wakaingia serikali ya 2007 ambayo nakumbuka tulikuwa na kifo. And I can say he initiated that because of the dispute. Our people died in the Rift Valley badly, badly. Your Excellency, nakuomba, when you are doing all these things you are doing, please make sure the peace of Rift Valley ile sisi wenyewe tulijitafutia, utuhakikishie our peace, kwa sababu we are preaching peace on the ground between us and the people of Rift Valley. We are together and we have peace. And when the Rift Valley has a peace, especially also Nakuru, the whole Kenya iko kwa. Tunakuomba usituwekee watu tena wale GMC hawataki ama wale wataanza kutusumbua. This is the time of building ourselves now. This is the time of building yourself now. Now it is when we shall say, the President Ruto, we can see him now.
So make sure that what you do reflect on the ground, reflect properly. We will not tell you who because you have that mandate, but we shall pray for you to do the best and put the people wale sio nyoka ya kurukaruka. Leo anasema hivi, kesho anasema hivi, ni watermelon, kesho anakuja na support, wale wengine anaruka pande ingine, yako pande ingine. Get the stable people. Finally, make sure you are the government. Other structures, weka ile watu unajua wataweza kupeleka message to the people. Mambo yote ile imefanyika na umeaccept, hakuna ile sijakwambia. I've been saying all these things. Don't agree to be pulled down again by anybody. It comes a time the nation is more important than a person. Make sure even your friends surrounding in the businesses, wale wameharibu jina yako, keep them aside for 3 years, ili tuweze kuwa na maono mazuri na mambo mazuri ya kusema. Don't be surrounded by those people wale wanaharibu jina. In fact, wana Kenya kwa vile wameanza kufanya, hawakuchukii, wanakupenda, lakini the baggage ile inakuzunguka. Please do it now in a different way, and we are going to appreciate. We want to appreciate you for the good job we have done. Na ningeuliza Gen Z now you are seeing the president anafanya, anasikiza nyinyi. Please, let's stop demonstration ambaye is not making sense because Gen Z wale hasa wazuri umeingiliwa na wakora katikati. Nobody will accept because the president is the president of this country. Yeye alichaguliwa achunge katiba, achunge mali yetu na achunge borders zetu za Kenya. I want to assure the president and I want to tell the young people the issue imekuwa invaded, wameanza looting wengine. Hiyo hapana Gen Z ya kawaida. And why I'm saying that there's a difference. When they started, there was no problem. They were friendly with the police. They were friendly with everybody. There was no looting. There were no stones in town. When they were in the Uhuru Park performing, wakiimba kwa sababu ya kuomboleza watu wao wale waliweza kufa. There was no problem. The meeting which was there, Uhuru Park, it was full capacity and there was nothing. Hata duka ya mtu ilivunjwa ama gari ilichomwa. Let's protect also those young people who are doing good. But a criminal is a criminal. Anybody breaking his shop, anybody burning vitu ya watu, you know the loss ile imewachwa Kenya for that just one day or 2 days haitafanya twende mbele. Na niulize vijana wengi tunapigania, mnataka kazi, which is true, lakini sasa tukichoma biashara kama supermarket na duka zingine, wale watu walikuwa huko kama 100, 200 wamekosa kazi. The owner of the shop of the supermarket hataweza kulipa kodi kwa sababu biashara yake imeenda chini. So you can see we are crying for taxation, lakini unaona tukichoma tutapoteza wafanyikazi, tutapoteza kodi, hatutaweza kupata kodi. Rais, umefanya mzuri, be yourself, na nikuombe sana masimu, pima simu yako kwa sababu watu watakusumbua sana. Be yourself, enda kanyumba naitwa ya mafikirio, ujipange kwa kanyumba ya mafikirio na many advisors, Your Excellency, even ministry, many ministries, every ministry iko advisors. Whom do they advise? Do they talk about the ministry, what is doing? No. These are the people earning salary for nothing. Hakuna kitu.
Wanasaidia, get the right people, na wale watawachwa nje tushukuru, tufanye kazi, serikali ikiwa inaendelea mzuri, that will be okay. Si lazima watu wote watoshee kwa serikali, no. And you said you are going to create employment, kuleta foreigner wakuja waweke industrials, that will be good. We are going to be on our knee, kila mtu tuombe ili uweze kutengeneza serikali yako mzuri, na wale watu watakosa nafasi watosheke, hata sisi tutosheke. The most important thing, hatukupigania nchi hii kwa sababu ya employment yetu, tulipigania nchi hii ikuwe na msimamo mzuri na ikae mzuri na watu waweze kufurahia maisha. I hope changes is going to come and this change will change this country politically na economically. Ya mwisho nikimalizia, mimi nakuomba sana mukae na Riggy G pamoja namna hii. That is affecting many people when you are not together. You know when ulikuwa navaa shati ya white na tai nyekundu mkiwa na Uhuru, we were so happy, but later mambo ikaharibika. Don't go in that route. Kaeni pamoja, mvumiliane, mukae pamoja, forgive each other, mukae chini tuone mkikaa pamoja. Hii mabrokers wanaingia katikati yenu. Why are you agreeing, Your Excellency? Mabrokers waingie katikati na ni watoto wa jana, watakutafutia kula wapi? This is really unfortunate. Na wacha tufike pahali ya forgiveness, kila mtu asamehe mwingine. Na naomba watu, hii mambo ya kusukuma na kuchoma tuachane naye. Let's leave all those things. Your Excellency, you said something very good. Ulisema hakuna haja ya kuchomea mtu. There is a chance ya watu kuweza kwenda kuchagua wakati ikifika. Kwa hivyo mambo ya kuchoma maofisi, manyumba, we are losing. All of us, we are losing. So we will not be interested kuanza kuona mambo ya mioto ikianza kuungua Kenya yetu, shida ikianza kuingia. Let people be together. Look now at the parliament, the repair hiyo itafanya huko, it will cost so much money, pesa nyingi sana. We lost so many boys, and if young people we don't have them, then hiyo Wakikuyu wanasemaga hiyo zizi la ng'ombe kama haina ndama ni kuzimia linazimia. Let's save young people, and I beg you also, please, Your Excellency, be tight. Our children not be killed again. We don't want killing young people. Let them be arrested. If there's anything, let them go in the court in a proper way. There are so many things. I know you had a dream, lakini nikukumbushe usiwe na hasira, kwa sababu kioto ndoto husumbua mwenye kuota, so mwenye kutafsiriwa kabla imuingie, it is very hard. And then Jesus had a dream, but many people did not understand him. Today we are preaching about Jesus, and up to now, Your Excellency, kuna watu wanasema Yesu hajakuja, wanangoja Yesu mpaka leo. When others knows Jesus came because of us, he died because of us, and he went and he is waiting for us in heaven. So let's be sober, let's be focused. Your Excellency, nakushukuru sana kwa sababu ya hiyo. Wacha tupange, upange vile unataka kazi, na ukipanga watu wasirudi kutokea kwa media kusema because we have decided with who? And because you have decided. Let people not put that word. Let's say because the president have decided. Kwa sababu kama kutakuwa na shida, wewe ndio unabeba hiyo shida. Lakini naomba no more kuchoma, wacheni hiyo maneno. We are finishing our country. We have surrounding countries wale wameenda kwa system hii tunaanza kufanya sasa hapa, na nchi zao miaka mingi Haijaamuka na haitaamuka. Hii ugonjwa tupime, turudi on the track ya heshima kwa heshima, ili tuweze kukaa pamoja. God bless Kenya, God bless the president, and God bless the people who are going to pray for this government and for this country.